Angalia kamera hivi. Mambo vipi kaka?
Poa mzima.
Uko vizuri?
Mimi nipo vizuri.
Jasho ni jingi sana.
Sio mchezo.
Bila shaka mechi ilikuwa ngumu.
Mechi ilikuwa ngumu, mechi haikuwa rahisi, mechi ilikuwa ngumu.
Sawa, tuambie ni wapi ambapo unadhani mliwazidi wapinzani wenu mpaka kuweza kupata magoli matatu?
Si kitu cha kwanza tumeingia tumewaheshimu wapinzani, alafu pia tumefuata maelekezo ya mwalimu. Tumeambiwa zile dakika 20 za kwanza tuwa press juu. Na kweli tumefanikiwa, tumewa press, mabeki wamefanya makosa, sisi tumeyatumia makosa, tumepata matokeo.
Naweza nikasema tangu ile michuano ya Mapinduzi umeonyesha ubora wako kwa kiwango cha juu sana, na mpaka leo mwalimu amekuamini, umeanza ndani ya kikosi cha kwanza. Kwako inakupa faraja kwa kiasi gani na inakupa morali ya kuendelea kupambana kwa namna gani?
Kwangu mimi inanipa morali sana, maana nilikuwa na muda mrefu sijacheza. Maana nimeanza kucheza mashindano ya Mapinduzi yale. Nimecheza, Mungu kanishikia, nimecheza vizuri. Naona ndo nikafunga pia.
Na ukafunga.
Maana ndo mwendelezo mpaka sasa hivi. Kubwa ni hiyo.
Umecheza na waajiri wako wa zamani Coastal Union. Mechi ilikuwa namna gani kwa upande wa huku nje?
Mechi ilikuwa ngumu sababu nacheza na timu tuliofahamiana nao.
Ndio.
Maana mle uwanjani tunaambiana, leo bwana ufungi leo, lazima nikufunge leo.
Leo ufungi.
Kwa hiyo mechi ilikuwa ngumu. Kwa hiyo tumekamiana ni hivyo. Namshukuru Mwenyezi Mungu mechi imesha salama.
Shukrani sana kaka.
Asante.